Wanaofeli duniani sio wavivu.
What?
Wenye maisha magumu sio kwamba ni wavivu. Hivi mtu ambaye anaamka kule kijijini kwetu asubuhi saa 10 anachukua jembe, anaenda shambani, analima mpaka mchana. Wengine wanakula ugali kule Usukumani, wanakula ugali usiku. Analima warudi mpaka jioni, wanarudi na kuni, wanalala usiku wamechoka, wanaamka tena alfajiri. Hao ni wavivu? Sio wavivu. Kwa hiyo unaweza ukawa na bidii lakini ukaishi tu maisha magumu. Mtu ambaye anafanya kazi kwenda sokoni pale, anabeba mizigo, anaamka wakati umelala saa 10 anaenda kuwahi malori anakuleta mazao, anafika pale anabeba mizigo, anatoka na jasho. Wengine wale wanaendesha na maguta, unakuta amevua na shati, anaendesha guta, amechoka kweli kweli, mpaka usiku anaenda amelala, lakini siku nzima anatengeneza hela kidogo sana. Kwa hiyo sio mvivu yule, ila lack of direction. Usipojua unatafuta nini, usipojua unataka nini, usipojua wewe ni nani kwenye maisha, utaweka juhudi zote lakini utapata matokeo. Kwa hiyo tunasema kuna aina mbili za watu tunapofika kwenye mambo ya purpose na plans. Kuna watu ambao wako kwenye progress, wanapiga hatua za kimaendeleo, wanapiga hatua. Alafu kuna watu ambao wako kwenye movement, wenyewe tu wanaamka asubuhi, wanaenda, wanarudi, wanaamka asubuhi, wanaenda. Hao wako kwenye movement, lakini hawako kwenye progress. Kuna tofauti sana duniani hapo, sifikiri kama kila mtu anaendelea mbele. Kuna ambao wanakimbia kimbia na kuna ambao wanaenda mbele, ni vitu viwili tofauti. Sasa tunachokifanya hapa ni cha kukutengeneza wewe uwe na specific direction, kuwa na mwelekeo sahihi wa maisha yako ili uone matokeo. La sivyo utakuwa unafurahia mwaka mpya, kwa sababu watu wengi wanafikiri mwaka mpya ni mabadiliko ya kalenda. Mwaka mpya sio mabadiliko ya kalenda, mwaka mpya ni mabadiliko ya mtu. Hakuna mwaka mpya pasipokuwa na mtu mpya. Ndio maana China wanasherehekea mwaka wao tofauti na sisi. Ingekuwa kama lazima wewe mwaka wetu ndio uwe mwaka mpya, manake ingekuwa inabidi lazima tusubiriane duniani. Kwa hata mimi leo naweza nikatangaza kuanzia leo mimi nasherehekea tarehe 14 mwezi wa 12 ndio mwaka wangu. Huna cha kunifanya, kwa unanifanya nini? Nasherehekea tu. Katika kitu nimehangaika nacho sana kwenye maisha yangu ni kujua kwa nini mimi nimezaliwa. Kwa nini niko hapa duniani? Kwa nini Mungu alinileta duniani? Nimekuja kufanya nini haswa? Kwa sababu usipokuwa makini unaweza ukafikiri uko hapa ili ule, ufanye kazi, upate mume au mke, ujenge nyumba, ununue gari, upate wajukuu, uzeeke, ucheze na wajukuu, ufe. Lakini kuna kitu kikubwa zaidi ya hicho. Na tafiti zinaonyesha kwamba ni 3% tu ya watu duniani wanaojua kwa nini wamezaliwa. Na kwa sababu hiyo, hii 3% ndio ina mafanikio makubwa kuliko 97% ya watu wote duniani. Kwa kitu kimoja hapo unatakiwa udetermine, ukusudie ndani ya moyo wako ni kwamba uwe katika hao watu wachache sana ambao wenyewe wanajua kwa nini wamezaliwa. Sasa kuna fakti 12 kuhusiana na purpose yako ambazo nitazitumia kusaidia kufahamu. Key insight, mambo ya msingi ya kuelewa kuhusiana na kusudi lako. Cha kwanza, kusudi, insight ya kwanza kuhusiana na kusudi. Kusudi ni sababu inayofanya kitu kiwepo. Kusudi ni sababu inayofanya kitu kiwepo. Na tuko darasani, kwa hiyo tutaenda kidarasa darasa. Kama una swali wakati naendelea unaweza ukaliandika pembeni, tutakuwa tuna muda pia wa kuulizana maswali. Kwa hiyo tunasema reason for why something exists, hiyo ndio kusudi. Kwa nini hichi kitu kipo? Hicho ndio kusudi chake. Kwa hiyo ninapozungumza kusudi langu mimi Joel, tafsiri yake nataka kujua kwa nini mimi na exist. Tunaelewana vizuri jamani? Kwa nini hii peni ilitengenezwa? Eh? Semeni, sio swali la mtego, ni swali la kawaida tu. Kwa hiyo kwa ajili ya watu waandikie, si ndio? Kwa hiyo ni sahihi nikisema kusudi la hili peni ni ili liweze kuandika, si ndio? Nikianza kuandika hapa kila saa ikawa iandike, nafanyaje hii peni? Naitupa, si ndio? Na wewe usipojua kusudi lako au usipofanya kusudi lako duniani, huna haki ya kuishi. Unampa Mungu sababu ya kutokukulinda.
Akulinde ufanye nini sasa? Kwani ukinunua viatu ulinunua ili uvitembelee? Vimechanika chanika, ukivaa soli inatoka, unakanyaga, utakaa navyo ndani? Kwa hiyo mimi nawaambia watu, njia mojawapo ya kumwambia Mungu niendelee kuniweka duniani ni kwa sababu bado nalijua kusudi langu na bado naendelea kuliishi. Kwa kusudi ni kwa nini kitu kipo. Namba 2, kusudi ni ile shauku iliyomfanya aliyetengeneza kitu akitengeneze hicho kitu. Ni shauku au ni dhamira kwa lugha nyingine, intent, intention iliyomfanya mtu aliyeumba kitu fulani akitengeneze hicho kitu. Ile intention yake ilikuwa ni nini? Hilo ndio kusudi la hicho kitu. Tunaelewana vizuri? Tafsiri yake ni nini? Kabla kitu hakijatengenezwa, lazima kusudi kwanza lijulikane ili kitu kifanye nini? Kitengenezwe. Kwa hiyo aliyetengeneza kiti, kitu cha kwanza, tuassume ndio kitu cha kwanza duniani akilikuwa kipo. Aliyetengeneza kiti, sio kwamba kulikuwa kuna muhunzi au carpenter mmoja akawa tu anachukua mbao anaunganisha unganisha, baadaye akasema, ah, hichi mbona kimekaa vizuri hichi. Kinaweza kufaa kukaliwa? Akakalia. Sasa tunakihitaji tukiite kiti. Ndio ilikuwa hivyo? Hapana, kulikuwa kuna tatizo kwamba ni wakati wa kukaa, kwa nini watu wakae chini? Kwa nini wasiwe kuwa na kitu ambacho wanakaa vizuri, wanatulia, wanaweza kukula vizuri au kukaa mezani namna. Kwa hiyo akafikiria akasema kichwani, akaunda, akapata picha kwanza. Alipopata picha akaihamisha picha yake, ndo akatengeneza nini? Kiti. Tafsiri yake ni nini? Wewe kabla hujaumbwa, maana yake aliyekuumba alishafikiria na kuwaza unakuja duniani kufanya nini. Ndio maana hakuna mtu wa bahati mbaya duniani. Huwa nawaambia watu, hata kama ulizaliwa nje ya ndoa, kwa sababu Mungu alikuwa na uwezo wa kuzuia hiyo mimba. Kama alikuruhusu uje duniani, maana yake wewe una kusudi kubwa ambalo yeye anajua umekuja kulikamilisha. Hata kama baba yako alikukataa, yeye hajakuumba, yeye alitumika tu kama sehemu, lakini aliyekuumba anajua kabisa huyu mtu ana jambo fulani ambalo anatakiwa kuja kulifanya duniani. Kwa hiyo ukiona kitu kimeexist, maana yake hicho kitu nyuma yake kuna nini? Kuna kusudi. Kwa hata na wewe pia kuna kusudi lililomfanya Mungu akuruhusu uje hapa duniani.
This is Legrand from Simple Generations.